Mwaka huu wa fedha 2022/2023 ambacho kimekuwa na mafanikio makubwa kwa upande wetu kwa maana ya kwamba uwekezaji au ile kiwango cha uwekezaji ambao tumewapata wameongezeka, lakini na viwango pia vya uwekezaji pia vimekuwa vikubwa. Kwa hiyo kama mtakavyoweza kupata taarifa labda kutoka katika makabrasha yetu ambayo mtakuwa nayo au mtakapokuwa mnaongea sasa labda na watendaji, mkitaka zile yale maelezo ya niseme details, yale maelezo ya ndani kwa ndani, basi mtapata taarifa hizo. Lakini
Mwaka 2022 2023 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwenye utendaji wa mifuko. Tumekuwa na ukuaji wa zaidi ya asilimia 50, kwa maana mifuko, jumla ya mifuko imekuwa kutoka bilioni 996 mwaka 2022 mpaka trilioni 1 na bilioni 500 mwaka 2023. Tunashukuru serikali kwa kuweka mazingira mazuri ya utendaji wa mifuko yetu, lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kuendelea kuweka mazingira vizuri nchini ambayo yanavutia uwekezaji na kutoa faida nzuri kwa wawekezaji wetu. Kwa hiyo karibuni sana, tutaendelea kufanya engagements, lakini statistics za kila mfuko zipo kwenye kabrasha ambazo mtapata. Labda kama kuna swali basi mnaweza mkauliza. Kweli hapa huwa napata fursa ya kuweza kwanza kujua utendaji wa mifuko kwa undani zaidi, kwa sababu kila mmoja anakuja kwenye mfuko wake ambao amewekeza. Kwa hapa huwa tunaelezea fursa za uwekezaji zilivyo, soko lilivyo. Kwa hiyo anapata nafasi pia ya kuweza kuuliza maswali na kuweza kupata majibu, kuliko kama angeweza kuanza kufanya research yeye mwenyewe na kuweza wakati mwingine inaweza ikawa ngumu. Inaanza kuangalia sasa masoko ya nchi za Afrika Mashariki na nchi za SADC, kwa sababu serikali zetu zimeanza kuwa na huo ushirikiano na tunaona masoko yanafunguka. Kwa hiyo hii itatoa fursa zaidi kwa mifuko kuweza kuwekeza na kupata faida ambayo ni nzuri zaidi katika siku zijazo.